TBC.
Naam, asante sana Idi Maalim. Wakulima katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wameiomba serikali kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa elimu ya teknolojia ya kilimo hifadhi kwa kuwa imeonyesha mafanikio kwenye maeneo yanayokumbwa na upungufu wa mvua nchini. Wakizungumza kwenye kikao cha kupokea mrejesho wa utekelezaji wa mradi wa kilimo hifadhi unaosimamiwa na taasisi ya kukuza kilimo nchini ya ACT, wakulima hao wamesema tatizo la upungufu wa chakula litamalizika endapo elimu itatolewa zaidi kwa wakulima. Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Kilimo hifadhi kinaelezwa kuwa ni ufumbuzi wa mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwa mkulima hahitaji kutifua sana udongo na badala yake hutandaza masalia ya mazao shambani ili kuhifadhi unyevu. Fines Muyinga, mkulima wa kijiji cha Mtitu, anasema aina hii ya kilimo imeweza kuwakomboa wakulima maeneo yanayokumbwa na ukame mara kwa mara na kufanikiwa kupata mavuno mazuri tofauti na wale waliotifua ardhi yao.
Kwa kweli elimu hii haijawa kubwa kwa watu wengi, maanake wakulima wengi hawajajua hizi habari, kwa sababu utaona sehemu kubwa wanajifunza, sehemu kubwa ni vikundi, lakini sio vijiji. Maanake ni vikundi baadhi watu wanajifunza.
Mratibu wa kilimo hifadhi kutoka taasisi ya ACT Abiudi Gamba anasema zaidi ya wakulima 8,000 wilayani Kilolo wamefikiwa na teknolojia ya kilimo hifadhi wilayani humo na kuwa na uhakika wa upatikanaji wa chakula.
Kwa mfano, tumekuwa tukifanya kazi na serikali kwa kushirikiana kwenye huu mradi na tumeona mafanikio makubwa ya ushiriki wa serikali na kuweza kupeana nguvu kwa namna moja ama nyingine.